BRN kwa Kiingereza ni Big Results Now. Ikiwa unazungumzia tafsiri yake ni matokeo makubwa sasa. Lakini BRN sio mradi. Watu wengi sana wamekuwa wakichukulia kwamba huu ni mradi na serikali imekuja na mradi mpya. Hapana. Huu ni mfumo wa kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo iliyochaguliwa, iliyopewa vipaumbele inafuatiliwa kwa karibu sana, kwa nidhamu, ili itekelezwe kwa malengo yaliyowekwa.
Big Results Now BRN, yaani mpango wa matokeo makubwa sasa, ni mpango ulioko chini ya ofisi ya Rais ulioanzishwa rasmi Julai mosi mwaka 2013 ili kufikia malengo ya dira ya taifa ya mwaka 2025 kwa kuweka vipaumbele katika sekta muhimu katika uchumi wa taifa. Sekta hizo ni pamoja na elimu, maji, kilimo, nishati na gesi, usafirishaji na ukusanyaji wa mapato. Mpango huu wa BRN una lengo la kuleta mabadiliko, motisha na nidhamu mpya katika kutekeleza miradi ya kipaumbele. Katika sekta ya nishati na gesi, mpango wa BRN umeanza kutekeleza mikakati itakayosaidia taifa kuondokana na adha ya uhaba wa umeme.
Sekta hii ya nishati na gesi ni kwamba sisi kama Watanzania tuliweka vipaumbele kwamba katika haya maeneo ni miradi gani ambayo tuifuatilie. Mojawapo ilikuwa ni hilo bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, halafu kuna mitambo ya kuzalisha umeme pale Kinyerezi. Tulikubaliana kwamba kuwe na huu mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara kwa sababu gesi ni rahisi kusafirisha gesi kuliko kusafirisha umeme. Kwa hiyo sisi tunafuatilia kwa karibu kwenye BRN kuhakikisha kwamba kazi hizo zinafanyika kufuatana na malengo tuliyojiwekea.
Mradi wa bomba la gesi asili Mtwara unaotekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC ni nguzo muhimu katika kufikia malengo ya BRN.
Tulianza shughuli za utafutaji mafuta Tanzania mwaka 1952 kupitia kampuni ya Agip na Shell ambazo ni kampuni za nje. Kampuni hizo ziliendelea na utafutaji wa mafuta mpaka mwaka 1974 ambapo tulifanya ugunduzi wa kwanza wa gesi asilia katika kisiwa cha Songosongo mkoani Lindi. Toka mwaka 74 shughuli za utafutaji mafuta zikaendelea mpaka mwaka 1982 ambapo tukafanya ugunduzi tena wa gesi asilia katika maeneo ya Mnazi Bay, eneo la Mtwara. Kwenye 97 serikali ikafanya uamuzi kwa kuwekeza kwenye uendelezaji wa gesi asilia ya Songosongo. Toka mwaka 2004 ilipokamilika ndio tukaanza kupata gesi asilia Dar es Salaam kutumia hilo bomba ambalo lilikuwepo ambalo sasa hivi linasimamiwa na Songas. Lakini ndio bomba la kwanza Tanzania kuanza kujengwa na lilikuwa na uwezo wa ile mitambo ilikuwa na uwezo wa kusafisha kiasi cha futi za ujazo milioni 70. Mwaka 2006 ikajenga tena mitambo ya kusafisha gesi asilia na bomba dogo kutoka Mnazi Bay mpaka Mtwara mjini. Lengo lilikuwa hasa sasa ni kwa ajili ya kuzalisha umeme katika eneo la Mtwara. Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya gesi asilia baada ya uzinduzi wa bomba la kwanza la Songosongo, ndipo kwenye miaka 2010 serikali ikaanza majadiliano kwamba tuwekeze. Ndio serikali ikafanya maamuzi kwamba tujenge mtambo mmoja wa kusafisha gesi asilia eneo la Songosongo na tujenge pia mtambo mwingine wa kusafisha gesi asilia eneo la Madimba Mtwara, ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko ya gesi asilia.
Ujenzi wa kiwanda tulianza rasmi mwezi wa 5 mwaka huu 2014. Hapa tulipo eneo linaitwa Madimba ndiko tunakojenga kiwanda chetu cha kuchakata gesi. Ila gesi yetu itatoka kwenye visima ambavyo viko eneo linaloitwa Msimbati. Gesi ikitoka kule itatolewa kwa bomba la inchi 16, bomba dogo, mpaka kwenye kiwanda chetu. Ikifika kwenye kiwanda Gesi itachakatwa kupitia hatua moja baada nyingine, kama unavyoona mitambo yetu ilivyo. Kuna mtambo wa kuanzia pale ambako tunaita gesin. Gesi inaingia pale, inachakatwa, ile gesi inayokusudiwa inaenda kwenye mtambo mwingine, alafu na pia kuna mabaki yale ya gesi yanawekwa kwenye sehemu zingine ambazo tunaziita ile ni condensates, zinawekwa kwenye matenki ambayo tunasema ni condensate tanks.
Hatua za utengenezaji wa bomba, kwanza natafuta njia kwamba bomba linapita wapi. Ikishakamilika hiyo hatua ya kudemarcate na malipo yakishafanyika hilo eneo, ndio inafuata hiyo step ya pili, kwamba mabomba yanaletwa kwenye maeneo yale ambapo hiyo njia ya mabomba itapita. Inafuata step nyingine ya kuchimba mtaro ambapo bomba litazamishwa. Kuna kifaa ambacho unakipitisha kwa ajili ya kuangalia kama lile bomba halina sehemu yenye matatizo. Kwa hiyo inapitisha ile holiday test kale kama mashine sehemu kama kuna shida kwamba chuma kiko wazi, katapiga alarm, ina maana itajua kwamba sehemu ile ina shida, basi na unaziba pale. Ndio nakuja ile hatua ya kulizamisha chini, wanasema lowering, kwa kutumia hizo side boom machines. Likishakuwa lowered ndo linakuja stage ya mwisho ya kufukia.
Eneo hili linashughulika na upitishaji wa bomba chini ya mto Rufiji, ambao kazi kubwa ya hapa inayoendelea ni kutoboa chini ya ardhi. Bomba linapopitishwa chini ya ardhi, umbali wake ni karibia kilomita 1, kwa maana kwamba kuna umbali wa mita 1052. Linapita chini ya mto, litakuwa natoka ng'ambo ya upande wa kusini mwa mto Rufiji kuja kutokea upande wa kaskazini. Linalotoka kusini kwa maana ya Mtwara, ambao lina ukubwa wa inchi 36, ndio ambao linakutana na jingine linalotoka Songosongo lenye inchi 24, ndio yanaunganikia Somanga. Kwa hiyo linalotoka Somanga sasa kwenda mpaka Dar es Salaam Kinyerezi ni bomba ambalo lina ukubwa wa inchi 36.
Mradi huu wa Kinyerezi ambao unazalisha umeme kutokana na gesi inayotoka Mtwara unasimamiwa na shirika la umeme la TANESCO chini ya Wizara ya Nishati na Madini, lakini ndani ya mpango wa BRN, matokeo makubwa sasa. Mradi huu ni kwa ajili ya kuongeza umeme. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150 ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa, na utakuwa na uwezo wa kuongeza umeme, kufikisha umeme kwa kila mwananchi bila kupata tatizo la kukatika katika, kwa sababu bado kuna Kinyerezi namba 2, 3, 4 ambazo pia zitaongeza megawati nyingi kufikia megawati 1600 ambazo ni nyingi sana kwa matumizi yetu ya Tanzania. Tutaweza hata kupeleka nje ya nchi, kutakuwa na tatizo la kukatika katika tena. Takuwa radhi kuweka kwa sababu ni umeme mwingi wa kutosha.
Licha ya faida za gesi kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na mikoa ya jirani, mradi huu wa gesi utakuwa na manufaa makubwa katika uchumi wa taifa, katika eneo la uzalishaji wa umeme, ajira kwa vijana na zaidi kuvutia uwekezaji mkubwa wa viwanda mkoani Mtwara.
Ugunduzi wa gesi unatoa fursa nyingi kwa wananchi na wakazi wa Mtwara kwa maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kuna viwanda ambavyo vitatokana na uchakataji wa gesi kwa maana ya kutumia umeme. Mpaka sasa kuna kampuni 56 ambazo zimeomba. Na si zinaomba tu si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kuna ugunduzi wa gesi. Sasa kwa wakati huu kuna viwanda ambavyo vinaendelea kujengwa. Moja ni kiwanda cha Dangote, kinategemea kitakapomalizika kitaajiri watu moja kwa moja wasiopungua 2000 au ni wafanyakazi ambao ni permanent. Wale ambao wataingia na kutoka wengine ni 3000, kwa hiyo jumla kuna wafanyakazi wapatao 5000. Sasa hebu fikiria kampuni 56 tunategemea kuwa na influx ya watu wangapi? Lakini mbali ya viwanda kuna shughuli ambazo tunaweza tukazungumzia ni multiplier effect. Mfano, unapozungumzia mahala ambapo kuna watu 5000 unategemea kwamba watakuwa na mahitaji mbalimbali, kwa maana ya vyakula ni vitu ambavyo vitahitajika sana. Kwa hiyo licha ya shughuli za viwanda ambazo watu wanaweza kukuta ajira yake si ni ndogo, lakini kwa maana ya vitu Multiplier effect hiyo tunaiongelea kwa maana vitu vitakavyohitajika, huduma zitakazohitajika, nyumba za kulala wageni, shule zitakazojengwa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana.
Katika kampuni sasa hivi nashughulika na kazi ndogo ndogo. Kwa sasa hivi maana natoboa toboa katika zile nguzo ambazo zilizojengwa pale zile, natoboa toboa mle. Yaani ya kimaisha sasa hivi naamini kwamba nimepiga hatua moja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaisha, kwa sababu sasa hivi yaani nina kama uhuru fulani wa kufanya jambo fulani ambalo linaendana na uwezo wa labda ukizingatia uwezo wa kipesa labda kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba nashukuru Mungu mpaka nilipofikia.
Mimi kama kijana, mradi huu ni mzuri. Alafu pili, una manufaa kwa Watanzania wote, kwa sababu hapa tulipo sasa hivi, kabla ya hapo mazingira ya maisha ya watu, napenda niongelee kwanza mazingira ya watu wa huku yalikuwa ni tofauti na yalivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Sasa hivi kwanza barabara zinaboreshwa kwa sababu ya mradi huu. Pili, tunaweza kufanya kazi na watu tofauti. Tatu, na kipato pia kinaongezeka. Yaani kwa jumla nimeweza kujimiliki na kujibadilisha hali yangu fulani ya maisha kutoka kwenye hali ya mwanzo kupanda kwenye hali ambayo nayo sasa hivi.
Mimi nimenufaika sana na mradi huu, hasa katika kunibadilisha kimaisha kwa kipato ninachokipata na maisha ninayoishi kwa sasa tofauti na maisha ambayo nilikuwa naishi hapo awali, hasa kwa kufanya kazi na wageni. Hapa tunafanya kazi na Wachina, tunafanya kazi na Waingereza, Wamarekani watakuja, Waisraeli, Wafaransa wapo na mataifa mengine.
Katika kijiji. Wanaonufaika ni wanakijiji wa eneo hilo husika, ila watakapokuwa wamekwisha, nafasi bado zipo, labda ndio tutengea vijiji jirani, au ajira inayotolewa inahitaji utaalamu ambao wataalamu wao hapo hawapo, watachukuliwa watu kutoka nje. Lakini kwa utaratibu kijiji husika ndicho ambacho kinachonufaika na hizo ajira.
Baada ya gesi kuna utaalamu umeibuka mwingi. Vijana wetu wengi wanakwenda kusoma vyuo mbalimbali nje ya mkoa wa Mtwara, lakini hata ndani ya mkoa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara hapa tuna chuo cha VETA ambacho kinafundisha vijana wengi sana kuhusu utaalamu mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya gesi.
Kwa kweli mafunzo ni mazuri kutokana na mradi wa gesi ambao unaendelea Mtwara, kwa sababu kulingana na hali halisi ya mafunzo, mafunzo hayatufundishi tu kuajiriwa, lakini tuna uwezo wa kujiajiri pia, ya kwamba ukishatoka katika mafunzo una uwezo wa kujiajiri wewe kama wewe kutokana na yale mafunzo ambayo umeyapata. Kwa hiyo faida yake ni kubwa kwamba ukishapata elimu, ajira yako ni kutegemeana na kile ambacho umekipata na je, una uwezo nacho.
Mabadiliko yapo kwa sababu vijana wengi wa Mtwara walikuwa yani wameharibika, wapo wapo tu wamekaa mitaani, hawana kazi za kufanya, uharibifu, wizi ulikuwa unatokea. Lakini sasa hivi baada ya kuja makampuni tunashukuru, wametusaidia, wametuokoa jahazi yetu ya vijana. Vijana wamekuja VETA, wengine hawajakuja VETA ila walikuwa tu na ujuzi wao mtaani. Wale wamekuja, wamechukua vijana wetu, wameenda kule, wamewapa elimu siku mbili tatu, wamekuwa wanaweza safety, wako poa. Kwa hiyo wamechukuliwa sasa hivi wako kwenye ajira. Kwa hiyo wametupunguzia ile watu wahalifu mtaani.
Upatikanaji wa gesi katika Mtwara unatusaidia pia sisi ambao tunaishi Mtwara, kwa sababu mfano kama hapa ninavyosoma, ninavyotoka hapa nikienda nikikutana na kampuni ambazo zinahusika kwenye masuala ya kuunganisha mabomba kwenye gesi, sintoshindwa kufanya hivyo.
Uwepo wa gesi kwa kiasi fulani umebadilisha maisha ya Mtwara, kwa sababu kwanza wanafunzi wenyewe wanajua wasipokuwa na elimu hawana access ya kufanya kazi zile zinahitaji utaalamu kwenye mashirika hayo. Kwa hiyo ni changamoto kwamba lazima wajifunze masomo ya sayansi kwa kiasi kikubwa ili walau siku ya siku na wenyewe waajiriwe katika hayo mashirika. Lakini kwa upande wa kuwezesha jamii, mashirika mengi yanatoa msaada.
Kwa mfano sisi hapa tuna watu wafadhili wetu fulani ambao wanatusaidia. Kwa mfano wameweza kutujengea uwanja mzuri tu wa michezo hapo nyuma,
Sasa hivi tumeona Bandari Mtwara imepewa zawadi kadhaa au vifaa kadhaa vya michezo kupitia BG Tanzania.
lakini pia hata hawa wanatusaidia kwa vitabu na nini.
Kwa hiyo yote ni mashirika ya gesi ambayo yanaongeza hamasa ya watu za taaluma, kuongeza taaluma kuhakikisha kwamba ili waweze kufanikiwa, maana yake jamii au wale watoto wao wanatakiwa wasome.
Toka umeanza mradi huu wa gesi nimefanikiwa vizuri sana maisha yangu. Zamani nilianza na kilo 10, sasa hivi napika kilo 17. Nimefanikiwa na nimepata kiwanja pamoja na bati. Na ningali naendelea tena kupika. Na mpaka sasa hivi naomba nizidi kuendelea na maisha yangu tena hapa hapa.
Processing plant yetu itakapokamilika, kuna faida ambayo wananchi wa Mtwara wataipata, na kwa sasa faida mojawapo kubwa wataweza kufaidika kwa kupata maji safi na salama. Huu ni mradi mmoja mkubwa ambao utatekelezwa katika kijiji cha Madimba, na kwa sasa matenki yameshajengwa, wananchi zaidi ya 2000 watafaidika kwa kupata maji safi na salama.
Fidia aliyotupa kama kwa gesi ndio hiyo hiyo tuliyopata. Pata bati zangu nikajenga kuisha tayari, nakaa na wajukuu zangu na bwana wangu. Tumefaidika kwa mambo haya, tunakunywa maji, tumepata mradi wa maji wa kwanza kisimani, tumechota na kata. Ya pili tukapata haya pampo, ya tatu leo tunapata haya maji ya gesi tunakunywa.
Kwa hiyo gesi imeleta mabadiliko makubwa kwa maisha ya watu, kwa maana ya kipato. Majumba mengi yamejengwa hapa, miundombinu mingi umeona hapa, sasa kuna barabara nyingi za lami zinajengwa hapa, na wananchi nao wamepata uelewa wa kuzalisha mazao mbalimbali ili wapate soko zaidi hapa hapa nchini. Kwa hiyo uchumi umeanza kupanda, lakini bado uchumi ule haujaenea. Kwa sababu gani? Kwa sababu zoezi lenyewe si ndio linaanza. Kwa miaka miwili mitatu ijayo uchumi huu utaenea kwa watu walio wengi.